Monica, mbona umetoka kwa hasira hivi? Shida nini?
Sasa ndo umefanya nini?
Ah, kwani mimi nimefanya nini?
Yaani ongea na mke wako mbele yangu. Unamsifia nini? Unamwambia maneno mazuri tu mbele yangu, si ndio?
Lakini Monica, kumbuka yule mimi ni mke wangu, ilikuwa ni lazima nionyeshe ushirikiano, asije akajisikia vibaya. Hasa unataka ahisi kitu gani kinachoendelea kati yetu hapa? Kosa langu liko wapi mimi?
Sasa ndo mbele yangu. Ungeniheshimu hata kidogo basi.
Sawa, lakini mimi sikuwa na jinsi. Kumbuka yule ni mwanamke, lazima asifiwe kama unavyosifiwa wewe au wanawake wengine. Umeelewa vizuri? Sasa nisipomsifia unafikiri atajisikiaje? Atajisikia vibaya.
Najua unafanya hivyo kwa sababu hunipendi. Najua. Sio mbele yangu sasa, sio mbele yangu.
Basi sawa, mimi nafikiri tusigombane, mambo yasiwe mengi. Ninachoomba haya mambo yaishe, haitajirudia tena. Sawa? Usikasirike basi mpenzi. Unajisikia kula nini leo?
Leo sijisikii kula chochote zaidi ya chipsi kuku.
Sawa. Basi nenda ndani pale chumbani, kachukua shilingi 10,000 ukanunua chipsi kuku, naamini roho yako itatulia.
Sawa, lakini usirudie tena.
Hilo limeisha. Sawa.
Vipi kijana, biashara zinaendaje?
Ah, biashara zipo safi, mizigo inakuja kwa wakati na wateja wanapokea huduma zao kwa wakati.
Wateja wanaonekana?
Wateja wanaonekana na pia mizigo inafika kwa wakati, watu wanahudumiwa kwa wakati. Kwa hiyo katika hilo hamna shaka.
Hakuna changamoto yoyote hapo ofisini?
Changamoto ipo, changamoto moja tu, kuna mzigo ulipelekwa kule, sema ukawa pungufu, haukukamilika. Kwa hiyo ukawa upo pungufu na pia hesabu haikukamilika.
Mm. Kwa mzigo pungufu? Mbona mizigo yote ilipofungwa ilikuwa sahihi?
Ndio ilikuwa sahihi, lakini wale ambao vijana wako uliweka kufanya delivery ndio ambao wamechelewa kuniletea mimi taarifa kuwa kuna sehemu ambapo kulikuwa na dosari. So mteja amelalamika na pia mahesabu yake hayakukamilika.
Sasa tufanye jambo moja, hata mimi niwahi kwanza hivi, alafu baadaye lisali moja nipitie hapo ofisini tuongee kuhusu hilo tatizo. Hilo tatizo ni kubwa sana.
Maandalizi mema.
Basi hamna shida, hilo swala limeshaisha.
Asante.
Sawa.
Sasa unaweza ukaniambia nini ambacho kinaendelea?
Wewe unaona nini kinaendelea hapa?
Yaani mimi ndo wakujibiwa hivyo kweli?
Mambo yashakuwa mengi tena hapa.
Yaani wewe umeniaga nyumbani unasema unaenda kutafuta pesa. Kwa pesa yenyewe ndio hiyo hapo.
Here, mimi na tutakutana ofisini. Bye.
Hmm?
Kuna shida gani jamani kwani?
Umetoka nyumbani. Umesema unaenda kazini. Kwa hapa ndo kazini. Au huyo kijana ndo kazi yenyewe?
Wewe unahisi nini yani mambo yasiyo mengi, wewe unahisi nini ambacho kinaendelea hapa? Ah.
Kwa hao vibenteni wako ndo wanakupa jeuri, si ndio? Eh?
Kwa hiyo unataka kusemaje hapo? Hapo sasa hivi hapa unataka kusemaje?
Unakuja kusimama na vibaraka vidogo vidogo, yani kijana mdogo kama anakupa nini wewe?
Wow.
Eh?
Yaani umemwita huyu mtoto kibaraka.
Nimuite nani?
Wewe unajua kinachoendelea hapa? Au umeendekeza wivu tu? Mawivu wivu yako ya kijinga ndio umeendekeza mpaka unamuita mtoto wa kibaraka.
Poa, twende nyumbani.
Mimi kuna mahali nilikuwa naelekea.
Nimesema twende nyumbani.
Jamani, ah. Hivyo mwanaume unanichukuliaje? Unaona mimi na umalaya kiasi hicho kwenda kuongea na vile vitoto pale, umenikuta naongea naye unaanza kunisemesha vibaya vile mbele za mtoto wa watu, unanicharukia kama vile. Umenikuta pale nimesimama, hujui nimesimama na nani na hujui tunachokiongelea ni nini. Umeanza kuniambia maneno makali kama yalikuwa mbele ya yule mtoto. Hivyo unanichukuliaje?
Hivi hebu tufanye kitu kimoja. Ukutane na mtu Amevaa kama hivyo wewe. Mimi niwe mwanamke, wewe mwanamume. Sawa? Alafu nikute vichochoroni nimesimama na mwanaume nimevaa mavazi kama ya kwako. Unafikiri utajifikiria vizuri?
Yaani mavazi yapi unayazungumzia kwanza?
Unaona umevaa vizuri?
Kwani kuvaa hivi ndo nimevaa uchi? Kwa hiyo mimi kuvaa hivi ndo naona mimi ndo nikisimama na ule mtoto kwamba tunachokiongelea ni masuala ya mapenzi au ni swala la nini? Niko uchi yani hapa usichokielewa kitu gani ambacho kinakufanya yani wewe unione kama mimi yule kijana mdogo vile na mahusiano naye.
Basi tufanye yaishe. Ila nataka uniambie kitu kimoja. Yule pale ulikuwa umesimama ni nani na mlikuwa mnafanya nini?
Wewe hujui kilichokuwa kinaendelea pale. Hujui yule pale mimi mfanyakazi wangu kabisa, nafanya naye kazi.
Unafanya naye kazi?
Ndio. Yaani wewe huwezi kuniaibisha mbele ya yaani ya mfanyakazi wangu vile. Afu yule ni mtoto mdogo ukipigia hesabu. Yaani wewe unashindwa hata yaani mimi naweza nikatembea na vitoto vidogo vile kweli. Tumekutana pale kila mtu alikuwa na mambo yake, lakini tumekutana pale akaona tu aongelee hilo swala kwa sababu hilo swala la muhimu.
Sasa sikia wewe. Hayo mambo yako ya kazini. Mambo ya kazini ni kazini. Sawa? Kama kuna shida itajitokeza huko kazini, mwambie aje nyumbani. Au kama anataka kuongea naye sio vichochoroni, mlete nyumbani muongee yaishe, mmalize. Hakuna ajenda ya kuongea vichochoroni. Si mnakaa na mtu vichochoroni wewe.
Basi sawa, basi nisamehe.
Hebu naomba basi tuelewane.
Nisamehe. Sirudi tena. Nisamehe. Mm?
Sawa. Sawa sana.
Tunakula nini leo sasa?
Chakula chochote.
Wewe mimi niingie ndani.
Baby, leo nina zawadi nzuri sana nimekuandalia. Sijui utaipenda.
Mimi kitu chochote kinachotoka kwako ni kizuri na nitakipenda, mpenzi.
Kweli? Ah. Hiyo.
Wow, ni nzuri.
Umeipenda eh?
Ni nzuri sana.
Haya, nikuvalishe. Hapo sasa umependeza.
Ni nzuri mno.
Nikwambie kitu baby, siku zote napenda uwe na furaha na uwe mtu ambaye unapendeza zaidi. Mimi ndio furaha yangu.
Sawa, nimefurahi.
Kwa hiyo unafanyaje?
Nimekumisi.
Asha, kuna kitu hapa mimi nimekifikiria. Nahisi kinaweza kukuwa kizuri sana.
Kitu gani?
Pia na haraka.
Hamna, nataka nijue tuko ni dhambi.
Na unajua tumekaa muda mrefu sana kwenye mahusiano.
Muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Najua.
Nishawahi labda kukutambulisha nyumbani kwetu?
Hapana.
Bado, si ndio?
Mm.
Hata wazazi wako najua wanijui.
Ndio.
Kuna kitu hapa mimi nimekiwaza na nimekifikiria muda mrefu sana. Kama hautojali, nilikuwa naomba nimtume mshenga kwenu.
Kweli?
Mm.
Jamani, mbona unawaza vitu vya maana hivyo? Ujue mimi mwenzako pia nilikuwa nawaza maisha tunaishi sio. Hakuna mtu anapajua kwao, tunaishi maisha fulani sio mazuri. Kwa kama umeamua hivyo nimefurahi.
Umefurahi. Unajua nikileta barua kwenu, nitoe mahari, nikuoe, Uwe mke wangu halali wa ndoa.
Ah, mpaka nimesikia raha sana.
Umesikia raha? Ni raha iliyoje tukiwa kama hivi.
Jamani, wako vizuri hapo, wamependeza. Eh, wamependeza.
Basi tumuombe Mungu atujalie tu siku yetu ifike.
Amen.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo siku ya leo inaishaje sasa?
Ah, siku ya leo ni chochote utakachojisikia wewe kufanya.
Basi tutoke kidogo.
Tutafanya. Tutatoka.
Ah, ndio kichomo. Ngoja mimi nikajiandae. Ah.